Huenda unasikitika sana kwa sababu unashangaa umempenda mwanamke fulani, lakini kila siku anakuchomolea. Kila siku ya Mungu yale malengo yako juu yake yanazidi kugonga mwamba na kuanguka. Kumbe kuna namna 10 za kuweza kumtongoza, kumshawishi na kumfanya mwanamke yeyote akuelewe kirahisi sana. Wanaume wengi wamekuwa na kasumba ya kukataliwa, kuumizwa au muda mwingine kudharauliwa na wanawake kwa sababu hawajui njia sahihi za kumshawishi na kumtongoza mwanamke bila hata kutumia nguvu. Siri hizi nakupa leo, nenda uziapply, nenda uzitumie leo leo, na hakika utapata yale matokeo uliokuwa unayahitaji. Mtafute mwanamke mzuri ambaye unampenda, tumia hizi mbinu, hatochomoa na kupa uhakika 100%. Kitu cha kwanza kabisa au namna ya kwanza ya kufanya ni kutulia. Usiwe na pupa, usiwe na papala. Chill, calm down my friend. Jifanye kama huyo mwanamke ulishawahi kumwona somewhere. Unapomvagaa mwanamke kwa mara ya kwanza, alafu ukatumia pressure kama unamva, oh sister, subiri hapo kuna kitu. Sasa hapo atatafuta namna ya kukukimbia au kwenda mbali na wewe, kwa sababu atajua kama vile unataka kumdhalilisha au kuna kitu unataka kumuumiza, basi atakukimbia. Lakini ukitulia, ukatengeneza ukaribu naye, ukawa na moyo uliotulia, ina maana atasema yeah, he had the best point to tell me, au ana kitu kizuri anataka kunishirikisha. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni acha tamaa. Kumbuka, unapokuwa na tamaa ya kukimbilia zinaa, unapokuwa na tamaa ya kutaka ingie laini moja kwa moja na haraka sana, kwa sababu una pressure, una tamaa tamaa naye, yawezekana umemwangalia mwili wake alivyo anavutia, ukavutiwa, ukawa na ham na hamsha hamsha ya kutaka kwamba lazima nimpate kigoli huyu, lazima nimpate binti huyu, lazima nimtumie. Kwa hapo unajichelewesha na utafanya akucancel. Lakini jambo la tatu la kufanya ni fanya timing. Kabla ya kufanya kuharakia jambo fulani, zingatia muda, timing, muda upi ambao ni sahihi kwamba sasa amesha kuelewa, sasa yupo kwenye mood, sasa yupo kwenye hali fulani ya kupokea jambo kutoka kwangu. Ukiweza kufanya timing kwa mwanamke, hakika hakuna mwanamke yeyote duniani atakusumbua hata siku moja. Lakini jambo la nne ni kuzingatia sana ishara za mwili wake. Angalia tabasamu lake, angalia jinsi anavyotikisa kichwa. Ukiona ametikisa mara mbili, jua ya sasa anakuelewa. Ukiona amefanya hivi, jua sasa kuna probability kwamba hajafurahi jinsi ulivyo approach. Kwa hiyo zingatia hizo, alafu usilazimishe. Inapotokea akaonekana hali fulani ya kunini, basi kuwa mwelewa, using'ang'anie mzee. Lakini jambo la tano la kuzingatia ni usilazimishe kisa umemwelewa. Inawezekana umemwona sawa ni mzuri, sawa anavutia, sawa maumbo yake ni mazuri, kama ni chuchu saa 6, miguu yake safi, miguu ya bia, mwili wake shepu namba 8, sawa, maji ya kunde, ni mzuri, anapendeza, ni kweli anamtoa nyoka pangoni na kila mwanaume anavutiwa naye, lakini usilazimishe. Kama akisema no, mpe muda, rudi kwa mara nyingine, ujipange upya, sio umlazimishe kisa akuelewe kwa sababu unatamaa naye. Lakini jambo la sita la kuzingatia, lazima tumia vizuri ishara zako za mwili. Unapokuwa unaongea, kuna namna ya kutabasamu, namna ya kuvutiwa, namna jinsi unavyoangalia, namna ya kuonesha hamasa, kumwelewa, kumkubali mtu, lakini usiendekeze ile tamaa za kimwili, tamaa za kufanya zinaa, tamaa za kutaka kufanya tendo haraka. Hiyo itakupotezea kila kitu, ila jali sana ishara zako za mwili. Lakini namba 7, lazima usimwombe namba ya simu unapokutana naye. Lazima usimwombe namba. Wanaume wengi wamekosea sana. Unashangaa umemsimamisha mwanamke, oh sister, oh my dear, oh I love you my dear, beautiful woman, beautiful nyenye, everything you talk, you talk, you talk. At the end of the day, yani umeona naye mara ya kwanza unasema, oh sister, unaweza unisaidie namba ya simu?
Ili tuwe tunawasiliana. Sasa atakuuliza tuwasiliane nini? Mbona mimi sina interest na watu wa kuwasiliana nao, nina mpenzi na nini? Kwa hiyo utajikuta anakupa majibu ya kukatisha tamaa, na kama ni mwepesi wa kukata tamaa utasema huyu sister, basi utaanza kumtangaza vibaya wanaume wengine, ataanza kumsema vibaya, kumbe wewe mwenyewe umeingia na gia mbovu. Lakini jambo la nane la kuzingatia, nizingatie sana ishara za mwili atakazoonesha, zile ishara mbaya atakazoonesha. Inawezekana umemapproach kwa mara ya kwanza na umeonyesha hali fulani ya kutokubali, kutokuelewa, hajavutiwa na wewe. Kwa sababu hajavutiwa na wewe, basi unachukulia hapa hajanielewa. Kumbuka wanawake wote duniani hawawezi wakakukataa kwa mara ya kwanza. Unapomapproach hawezi akakukataa moja kwa moja. Wao huwa wana direct answer, ila muda mwingine wanaweza waoneshe ishara fulani ambazo either umeforce, umepressurize. Kwa sababu hiyo basi wanao uwezo wa kutengeneza ishara zao za mwili, either wanune, either waseme hapana, au waoneshe ishara fulani kwamba hawajapendezwa na wewe. Sasa wewe ukiwa ni mwepesi wa kukata tamaa utasema oh, nanyosha mikono, oh, oh. Sasa hapo ni hatari. Bora chiri, tulia, amini kwamba hajakukubali, lakini kesho rudi, au kesho kutwa, au baada ya muda, mpe muda, na hiyo itakutengenezea mazingira mazuri, kwa sababu atakuona umetulia, huna pressure, huna hamasa, huna hamham za ajabu, na atakusema ah, huyu kaka huenda ni mstaarabu, ngoja nimfikirie. Kwa hiyo ataenda kufikirie, na ukirudi tena unashangaa, yes mzee. Lakini jambo la tisa, usiogope kukataliwa. Wanaume wengi kwa sababu ya kuogopa kukataliwa wanaanza na mawazo. Unaenda kumapproach mwanamke, unakuwa umeshajenga idea kwamba hivi kweli atanikubali, hivi atanielewa, hivi atanithamini, hivi kweli leo nitatoboa kweli. Ukiwa na maswali ya hivyo, hata ukiapproach mwanamke utaenda kwa pressure, utaenda no, no, calm down, usiogope. Hata kama ukikataliwa utaenda sehemu nyingine, au hata kama ukikataliwa leo usichoke, japo uende kwa step, using'ang'anie wala kumpressurize. Mwache atumie muda mwingi wa kutafakari na kutafakari wewe. Boresha maisha yako, jithamini, na hiyo itampa credibility ya kuamini kwamba huenda huyu mwanamke hanitaki kwa ajili ya zinaa, hanitaki kwa ajili ya tendo tu, bali anataka kuwa na mimi na ana malengo na mimi. Lakini jambo la 10 na la mwisho, jali sana muda wake. Kumbuka, muda ni fedha. Usipoheshimu muda wake, ataamini kwamba hutoheshimu mambo yake, hutoheshimu ndoto zake, hutoheshimu mwelekeo wake, hutoheshimu matakwa yake. Mnapoingia kwenye mahusiano, unapoheshimu muda wake, ukajali muda wake, ukathamini muda wake, ukaongea kwa ufupi, direct to the point, una finish mchezo. Hiyo itakusaidia sana kuokoa muda, kuokoa muda wake na kupata kitu unachokihitaji kirahisi sana. Ukishayazingatia haya, nakupa uhakika, nenda tafuta mwanamke mzuri ambaye ni wa ndoto yako. Japo sisemi uanze kuwatongoza tongoza wanawake na kutaka kuwachezea na kuwaacha. Tafuta moja, mpende, mthamini, muoneshe hizi mbinu, tumia hizi mbinu, hizi siri nakupa leo. Utazitumia, utafanikiwa kila mahali, na hakuna mwanamke yeyote hata kama ni malkia hatochomoa kwako. Asante sana kwa kuangalia. Huyu ni Johannes John, na hakika hutoacha kufanikiwa kwa lile jambo unalolinuia kulifanya leo. Asante sana na Mungu akubariki sana.